Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, leo tena tupo katika kipindi chetu cha Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, na leo mbele yenu iko Suratul Maun. Sura hii ina aya 7, imeteremshwa Maka, na katika utaratibu wetu tunaendelea na kujifunza Qur'ani kama tulivyokuwa tumeelekezana katika wakati ule uliopita kwamba tutasoma sura moja baada nyingine pamoja na hukumu zake. Kwa leo mbele yenu iko Suratul Maun kama inavyoonekana hapa. Hii sura unzila fi Makkah al-Mukarrama wa hiya 7 ayati, na sura hii ina aya 7 kama zitakavyoonekana katika namba hizi. Sura yetu itaanza kwa kusoma bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahu al-azim. Hii ndi Suratul Maun, na kama ilivyo kwamba tunasoma pia kuangalia hukumu zile nne ambazo tumezisoma: idhhar, idgham, iklab na ikhfa. Je, katika sura hii hukumu zipo ambazo tumezisoma? Bila shaka tutaangalia, tutakuta eneo hili kuna hukumu, eneo hili lina hukumu, nayo ni tanwini mbele yake lam, tanwini mbele yake lam, na lam ni harfu ya idgham. Kwa hiyo tanwini mbele yake herufi ya idgham, hii inakuwa ni hukumu yake ni idgham, idgham bighairi ghunna. Kama tunavyokumbuka ya kwamba idgham imegawanyika vigawanyo viwili, kuna idgham bighunna na idgham bighairi ghunna. Sasa hii ni idgham bighairi ghunna kwa sababu tanwini mbele yake lam. Na kiangalia tena katika upande mwingine tunakuta hapa pana hukumu, hapa pana hukumu nuni sakna mbele yake swad, nuni sakna mbele yake swadi, na swadi ni moja katika herufi za ikhfa'u. Kwa hiyo tunasema hapa kuna hukumu ya ikhfa'u. Kwa hiyo nuni sakna mbele yake swad, kwa hiyo tunapata hukumu ya ikhfa'u. Na ikhfa'u nini? Ni kuficha. Unaficha nuni sakna, unaitamka swadi pamoja na huna, an salatihim, an salatihim. Kwa hiyo unaificha nuni sakna pamoja na kubakia ghunna katika hukumu ya ikhfa'u. Kwa hiyo huo ndio taratibu tumeona katika sura yetu hii ya leo. Kuna hukumu mbili katika zile hukumu tulizosoma nne. Kwa hiyo kuna idgham kamil, idgham bighairi ghunna na ikhfa'u na ikhfa'u kama tulivyoona hapo, nuni sakna mbele yake swali. Kwa hiyo ndugu yangu, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.